Mzee wangu, I think ndo mara baada ya kuweza kama ulivyozungumza hapa, baada ya kuweza kuuza baadhi ya mali zako, ulikuwa unajaribu kujitafuta kwenye upande wa kampeni, si ndivyo?
Yes.
Ndio ilipelekea breakdown ya yeye kuweza kudondoka.
Yes.
Sasa kuna kile kipindi watu walikuwa wanazungumza bana, mzee Kingwendu bana, tunamuona mtaani bana, anatembea kwa miguu, anapanda kwenye madaladala, mzee bana sasa hivi kaisha, mzee alikuwa na hela, sijui alikuwa anafanyia fanyia sijui vitu fulani fulani, watu walikuwa wanazungumza maneno mengi sana. Na ikaenda front ukajaribu pia mwenyewe ukasema kwamba uliweza pia kumaddress Nasibu kwamba anisaidie usafiri kama itakupendeza nini na nini, ukasema kwamba sio kama nilikuwa sina, lakini kuna vitu nilikuwa navifanya ndio maana nikaishiwa. Je, usafiri ule ni kwamba kuna mtu ambaye alikuja akakusponsor ule usafiri ama ilikuwaje? Na comeback yako ilikuwaje?
Kweli kuna kipindi nilikuwa kwa kweli nimechoka kutembea na miguu.
Yeah.
Huwa panda panda vidaladala pamoja na hizi pikipiki ndo kabisa watu wakasema hata mpaka mashabiki, bwana wewe Kingwendu tunakupenda, nunua gari bwana, utavunjika miguu na nini hivi na hivi, mambo mengi yameongea.
Yeah.
Sasa nilipoitwa kwenye interview kule ya WhatsApp ya Wasafi, nikasema okay, sasa hapa matatizo yale ngoja, sababu Nasibu ni mwanangu, Nasibu ni mjomba, Nasibu ni msanii mwenzangu, na tunakutana kwenye matamasha makubwa sana ya kiserikali na sio ya kiserikali, tunakutana naye sana. Nilipoitwa kwenye interview pale nikasema hebu ngoja nimzungumzie huyu kijana. Ndo akaniojihoji pale, bwana vipi unapanda panda vidaladala na nini, lengo lako liko wapi? Nikamwambia kweli bwana, mimi kwanza naomba Mwenyezi Mungu huyu dogo anisaidie gari aina yoyote ile, naona bwana yoyote tu anisaidie, aidha taxi, si XT, si nini nini na nini, naona bwana. Basi yule dogo akanielewa, meneja yule akasema haina shida bwana atakusaidia. Sawa, ikaenda enda, baadaye wapambe wakaanza haiwezekani, Kingwendu asaidiwe na huyu kwanza, bwana akamkuta Kingwendu, Kingwendu msanii mkubwa, anakosaje gari? Alikuwa na gari nyingi, amuache bwana afanye mambo yake, sina nini. Akaingilia Kimambi naye kule, si Kimambi si Kimambe. Oh bwana Nasibu kwa nini asimnunulie mzee Abduli gari, amnunulie Kingwendu si na nini, mambo kibao.
Maneno kibao, yeah.
Mimi nikaambia ile tulikuwa tunajaribu kuweka mambo sawa na msanii mwenzangu, unaona bwana. Kisa wapambe wakaanza kumlambalamba na nini nini na nini na nini.
Baadaye Nasibu mwenyewe akaa iko kimya. Unaona bwana, hivyo Nasibu naye iko kimya kimya, akaona tayari wapambe washamwisha sumu. Maana kuna wapambe wa mule mule
Ndani na wapambe wa nje.
Wa nje, yeah.
Ehe. Basi nikaona anyway, mimi bado nina nguvu zangu, ng'ombe hazeeki maini niko vizuri na macho yangu na nguvu za kutosha.
Kabisa, yeah.
Nashindwaje kupata gari? Niliwezaje kupata magari ya kipindi kile, Land Cruiser na nini, nikauza hivi, nitashindwaje kupata gari? Na sanaa yangu bado ipo na nguvu nazo na challenge za YouTube huko na kila kitu.
Yeah.
Ngoja nipambane. Ndio maana nikasema hata nikapambana, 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 nikapambana mwaka jana ile mwezi wa 10 baada ya kampeni ndio nikanunua gari. Nimenunua gari tu ya kawaida ST.
Ndio.
Faili mafuta kama hivi na lita kuongo 30 ukiweka mafuta na nikaja na kurudi. Naona bwana 50 kama vile natoka mbali kule uongo na njia mbovu, sina shida, sina stress. Siachi gari ndani nikasema sina mafuta naenda Kariakoo napanda daladala. Ile kama pikipiki ukiwa na 10,000 unaweza ukatoka ukarudi.
Yeah, kabisa. Yeah.
Unaona japo mafuta yamepanda sasa hivi ndio hivyo imekuwa kidogo problem, mafuta yamekuwa yapo juu sana. Kwa hiyo gari nimenunua kwa pesa yangu, kwa nguvu kwa mipango yangu mwenyewe.
Kabisa. Pesa yako mwenyewe, yeah. Okay.
Kwa hiyo Nasibu bado akawa anajifikiria kutokana na wapambe ndio mwangusha mwenyewe, alikuwa yuko tayari. Mjomba hana shida yule dogo. Nasibu. Yes, yule dogo ana heshima sana, hasa tukikutana mimi na yeye yuko vizuri sana sana sana.
Ila wapambe ndio inakuwa ngumu.
Wapambe jamani.
Da.
Ana heshima sana dogo.
Kabisa.
Tofauti na wasanii wengine. Yule dogo hata kuona nimekutana labda sehemu
Yeah.
Mwanza, Arusha, wapi, akikuona tu lazima aje, anakufuata. So kwamba akuite njoo mzee, njoo, kama vijana wengine, mzee Kingwendu, hebu njoo, kama anafanya kama babu yao vile.
Yeah.
Lakini yule dogo akiniona tu lazima anakuwa bwana mzee Kingwendu yule, anamwambia meneja yake, twende tukamsalimia bwana, anakuja pale pale nilipo, anasalimia bwana mzee, vipi, safi safi, Hivi inakuwa yes, yule
Yeah. Kabisa. Respect ipo kubwa sana.
Safi kabisa.
dogo yuko vizuri.
Yeah, kabisa. Anyways, una cha kunanilia?
Mi nilikuwa na swali hapa, niliona kwenye posti yako ya Instagram unazungumza na Mwana FA.
Yeah.
Na kuna mikakati ambayo mlikuwa mnazungumza. Mlikuwa mna mikakati gani ambayo kuhusiana na upande wenu wa vichekeshaji?
Kwanza mheshimiwa pale kama ninavyokuambia, unajua bwana, kuna wasanii wengine hawanaga malingo. Yaani unaishi nao kama ndugu vile. Mwana FA nimetoka naye mbali sana.
Sana tu katika mambo yetu ya sanaa na nini, na tunaheshimiana na niheshimu sana yule bwana mkubwa. Mpaka anaingia kuwa waziri. Tuko pamoja, hana dharau na mtu yoyote.
Mimi nikajaribu siku tu nikampigia nani yule bwana, mimi nataka nionane na mheshimiwa kidogo na jambo langu. Haina shida. Hapo hapo mheshimiwa akampa promise bwana, Jumatatu mzee Kingwendu aje ndio labda na jambo lake. Kweli kabisa mzee wangu, nikaenda mimi kumuona, tukaonana pale, jambo langu nikamuelekeza kwamba 1 2 3, unaona bwana. Baada ya hapo nikaenda kujisajili kwenye Baraza la Sanaa na nini kila kitu. Naona bwana mambo yakawa safi. Kwa hiyo sasa pale akanishauri sasa kuna mkopo wa wasanii. Yeye mwenye Mwana FA, kuna mkopo wa wasanii mzee. Kwa hiyo inawezekana ukope mkopo hapo ufanye shughuli zako za sanaa. Nikamwambia ni kweli, kwa sababu mimi vifaa ninavyotumia ni loko, ni vifaa ambavyo haviko hai. Viko chini sana. Na sasa hivi natakiwa vitu vizuri, watu waone movie nzuri inaong'ara, inaomelemeta, sio hapa nyeusi hapa kama buka najua ama sauti simefanya ya sawa. Kwa hiyo nahitaji vifaa. Sawa, kaorodheshe vifaa vya shilingi ngapi na nini tuone mkopo tutakupa shilingi ngapi, na ndio vingi na kuorodhesha na kila kitu na nini. Mambo kaa safi. Sasa mimi nategemea kwamba wakati wote naweza nikapewa mkopo.
Na kwenye mkopo hapo hapo tumeona tukiwa tunawahoji watu tofauti tofauti wanasema zile sheria zimekuwa ni kubwa sana mpaka wanashindwa hata kupata mikopo. Wewe unalizungumziaje hili?
Kweli nadhani kama sheria ninavyokwenda mimi jinsi ambavyo ni mambo fulani, inawezekana kweli wasanii wengi wakashindwa kukopa. So process ni nyingi sana, changamoto ziko nyingi pale nilivyoona mimi, lakini sidhani kama wengi wataweza. Mkopo ule bwana kule unakopa fresh tu na kila kitu, lakini pesa zinapitia CRDB. Lazima uende CRDB pa PTA. Naona bwana ni kila kitu, pesa yako akupe nini na nini, akuelekeze bwana, nataka 1 2 3, hati ya nyumba. Ni wengine wasanii hawajajenga, hawana nyumba. Bwana.
Yes.
Kwa hiyo unatakiwa wewe bwana hati ya nyumba, unaona bwana, uwe na mke, unaona bwana. Hivyo sasa hati ya nyumba tena kila kitu, na ule mkopo umetolewa na Mama Samia Suluhu kwamba mkopo wa wasanii na kila kitu wakope, lakini warudishe pesa. Unaona, wakope wafanye kazi, wafanyeje?
Warudishe fedha, yeah.
Wakope. Na sisi watu wazima ndo kama tunakopa na tunafanyia kazi, tunarudisha mkopo tena kwa wakati. Sasa mimi nataka nirudishe hela kwa wakati. Miaka mitatu nataka ndani ya mwaka mmoja nishamaliza mkopo, afu ni relax niendelee na mambo yangu mengine. Sasa masharti kwa kweli sidhani, maana kule utaenda naye vizuri, lakini ukifika hapo nakwambia wanataka cheti cha ndoa kwanza, wanahitaji nani namba ya kiwanja, watahitaji tena leseni ya nini sijui nini, mambo mengi sana. Sasa wasanii wengine hawana. Unaona bwana, wasanii wengine hawana. Sasa mimi nimekizi vigezo vyote. Vyote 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 nimekizi. Nadhani baada ya wiki mbili itakuwa umeingiza maisha kwenye akaunti.
Okay.
Mkopo huu kwa sababu mara ya kwanza watu walichukua chukua mikopo hawajarudisha hela.
Kwa maybe ndio maana sheria zimekuwa ngumu kidogo.
Mara ya kwanza watu wakachukua mikopo milioni 50, milioni 100, milioni ngapi. Lakini baadhi ya watu hawakurudisha zile hela. Kwa sababu wameweka sheria hizo ngumu, sisi
Kwani kulikuwa hakuna utaratibu wa kuweza kuwafuatilia ambao